Na ili bajeti ifanikiwe basi lazima iwe na mwanzo mzuri, mipango hiyo imekaa vizuri, na mipango hii haiwezi kufanywa pasipo kuwepo na takwimu sahihi. Sasa mtakumbuka kwamba tumekuwa tukishirikisha katika maeneo mbalimbali katika uandaaji wa sensa mpaka kukamilika, na sasa NBS wanakwenda kwenye hatua za utekelezaji wa matokeo ya sensa. Mkiwa kama wadau muhimu sana katika zoezi zima la sensa na matumizi ya matokeo ya sensa, kama alivyosema dada yangu Ruthi kwamba tukaona ni vema tuwe pamoja hapa chini ya uratibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu ili tuweze kupata mawazo yenu ambayo yatapelekea kwenye utekelezaji sahihi wa matokeo ya takwimu za sensa. Kuna draft ambayo nafikiri imeandaliwa hapa, na hii draft sijui kama tutaifanyia kazi leo au tutaisha, lakini ni nyinyi mtakaosema kama tutaenda kufanyia nani maofisini kwetu. Lakini kuna draft ambayo ni muhimu sana tukipitia kwa pamoja na kila mtu akaangalia kwa eneo lake juu ya viashiria ambavyo anahisi ni muhimu zaidi kwa ajili ya kutekeleza huu mpango wa kitaifa. Na ni matarajio yetu kwamba hivi viashiria vitakwenda kutumika katika bajeti ya mwaka 23/24. Kwa hiyo ndugu viongozi, wakurugenzi, naombeni sana tuifanye hii kazi kwa makini na tutoke na maazimio ambayo ni ya kwenda kutekeleza huu mpango ambao tunatarajia kupitisha hapa siku ya leo. Najua kuna kazi kubwa kwa watu wa TAMISEMI kwenda mpaka kule kwenye level ya chini, lakini na imani kabisa kwamba tunawakilishwa kutosha, na kitakachofanyika hapa I'm sure kwamba kitakwenda mpaka kwenye level ya kata ambako ndo mipango ya halmashauri inaanzia.